Moses Charles Mchunguzi aka Beach Boy. Nimefahamika kwa muda mrefu kama Beach Boy. Shughuli zangu ni za kufundisha watu kuogelea sambamba na masuala ya uokoaji watu majini. Kutokana na upepo unaovuma kuanzia mwezi wa sita mpaka kwa hivi sasa, upepo unaendelea kuvuma kwa kasi, lakini eneo hili limekuwa na matukio ya mara kwa mara kujirudia ya watu kupoteza maisha. Hali hiyo imetokana na watu wengi kuogelea bila kuwa na uangalizi makini, lakini pili, eneo wanaloogelea likiwa na viashiria vingi vya hatari ambavyo havitambui. Lakini sambamba na hilo, kuna tatizo lingine la waokoaji maji au wafundishaji masuala ya kuogelea tuko wachache, hususan mpaka kwa sasa bado niko peke yangu, hivyo inapelekea watu wengi kupoteza maisha pasipokuwa na sababu. Tungeomba sana kwa kushirikiana na jeshi la polisi kwamba kwa sasa upepo unazidi kuvuma na mawimbi yazidi kuongezeka kutembea kwa kasi, tunashauri na tunaomba serikali, hairuhusiwi kwa sasa mtu yeyote kuingia majini kuogelea mpaka hapo baada ya pepo hizi za kusi zitakapokuwa zimeisha. Madhara yanayoweza kutokana yawezao kutokea ni watu kupoteza maisha. Hilo liko wazi kutokana na kwamba eneo hili la Gymkhana Club kuna mkondo wa mto Kanoni, hivyo chini huwa kuna matope. Lakini pili, kuogelea kiuzembe nalo ni changamoto nyingine ambayo inaweza kupelekea maisha ya mtu kupotea. Tatu ni kuogelea bila kuwa na uangalizi wa wataalamu katika swala zima la uogeleaji, uokoaji wa maisha.
Kwa majina naitwa Reuben Charles Zengo. Kwa sasa ukiangalia hali ya hewa ya ziwa letu sio nzuri sana, upepo mkali unavuma. Kwa hiyo mimi kama kijana na washauri vijana wenzangu ambao wanapenda kuja kuogelea kwenye hili ziwa kwa sasa tuache, kwa sababu hali ya hewa sio nzuri. Pia tunaweza tukasababisha vifo ambavyo ni vya kujitafutia. Kwa hiyo nawashauri tusikilize ushauri kutoka serikalini mpaka pale tutakapotangaziwa au pale tutakapopewa ruhusa ya kuja kuogelea hapa. Pia kwa upande wa wazazi napenda kuwaomba wawazuie watoto wao kuja kuogelea hapa ziwani, kwani sio salama kwa sasa hivi ukiangalia hali ya hewa. Kwa hiyo naomba uangalizi, wazazi watoe uangalizi kwa watoto wao.